Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kesho kuna game ya Simba na Yanga, lakini sio kuanzia leo, kesho, kesho kutwa Euro inaendelea. Club 71 pale Castle Lounge tunaonesha mpira. Na niwaambie wazi, yoyote ambaye anaamini kesho kama Simba anashinda, mimi nitakuwepo, niko hapa Castle Lounge. Sasa bana, alete hizo hela tubeti. Simba anakufa. Umeona bana? Simba anakufa kama alivyokuja. Mimi nitakuwa niko hapa na mpira tunaonesha kuanzia hiyo mida ya saa 5 kama kuna game za marudio na kila kitu mpaka saa 8 za usiku. Na kumbuka Castle Lounge kuingia ni bure. Umeona bana? Ni bure, unakuja tu na shuhudia live band, unakunywa vitu vyako, unakula vitu vyako, na tunaongea na mkurugenzi namna ya kuweza kufanya vinywaji vya Club 71 pamoja na Castle Lounge kuwa na bei kama ya Uswahilini. Yaani ukiagiza kwa Mangi pale bei ya bia kwa Mangi, ukija na humu kutana nayo hiyo hiyo. Tunajaribu kujadiliana kuona namna ya kuweza kufanya iwe bora. Japokuwa kuna wengine wanasema
Mwisho, swala la mwisho, ulichukuliaje Mwijaku baada ya kupost ile clip akishangilia kwamba Diamond amekosa tuzo? Alikuwa anasema amkeni amkeni, I think uliona ile clip.
Mwijaku ni mtafuta riziki, na ukiangalia Mwijaku hapa katikati alipataga ajali na ajali ilishambulia eneo la kichwa. Sasa unajua nyoka akipigwa kichwani. Sasa unaanza kuwatukana tena, komesha yake ni moja. Achaneni naye. Akiwaita msiende. That enough. Mwingine nimeona ni Haji Manara. Haji Manara juzi amekuwa anafokea waandishi wa habari, anawatukana waandishi wa habari. Sasa kama unawafokea waandishi wa habari ambao wao wamekubrand, kumbuka kuna watu wenye muonekano ule wa Manara wako wengi sana, hata Wasafi tunaye mmoja anaitwa Zungu. Au sio bwana? Lakini yeye amepata bahati, amekuwa promoted kutokana na waandishi wa habari kumuhoji na vitu kama hivyo. So unapowashambulia, au sio bwana, kwa sababu ya uoga kujua kama unaenda kufa tarehe 3 kesho siku ya Jumamosi unaenda kufa goli 3-0 dhidi ya Yanga, unakuwa ni muhaho wako mwenyewe binafsi. So mwisho wa siku ni kwamba unaishambulia tasnia nzima ya waandishi wa habari, na ninawaambieni komesha ya mtu yeyote anayewatukana, anayewashambulia, komesha yake ni moja, akiwaita msiende. Kwa sababu inaonekana kama hawa nao hata nikiwatukana kesho watakuja tu. Au sio bwana? So lazima muwe na msimamo mmoja. Mtu anayewatukana, anayewashambulia, kwa sababu nyie kazi yenu ni kutangaza biashara zake, kutangaza brand yake, msiende. Mnaenda kufanya nini? Njooni kwangu kama hivi, na kama tunaongea Club 71, njooni kule waandishi wa habari nitawapeni wote kadi, unakuja humu na enjoy. Au sio bwana? Wote nyie nitumieni majina yenu, leteni bwana, mimi sijui Bongo TV, sijui Bona TV, Wasafi, sijui nani, wote nitawapeni kadi ili ukija kwenye klabu yetu, kwa sababu tunaamini unapokuja utakachokiona unaenda kukitangaza, na sisi ndani tumejipanga kihuduma. Au sio bwana? Mnakuja mna enjoy. Achaneni nao, njooni kwangu. Waandishi wa habari wote njooni kwangu, achaneni na hao machao wengine ambao wameshindwa kuwa wastaarabu, mnawasaidia wapate riziki, hawaelewi. Nadhani mnaelewa ninachokimaanisha jamani. Yes. So hii naongea niko very serious kwa sababu I know kwamba kuna watu wanajua Baba Levo anatania. Sipendi kuona mwandishi wa habari anatukana.